Umenijaribu na umeona naliweza hili, na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili.
Uje Roho Mtakatifu, Nyoyo za waamini wako, osha mapendo yako, peleka roho yako, itaumba vipya na nchi itageuka.
Uje waamini wako, osha mapendo yako, peleka roho yako, vitaumba vipya na nchi zitageuka.
Tuombe.
Tuombe.
Nyoyo za waumini wako, tuwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu.
Nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba utuongoze na ile Roho, tutende yaliyo mema,
Tunakuomba utuongoze na ile Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salama.
Amedeusi Joseph Mboya. Tutakwenda kumpokea kwa heshima kubwa, na hasa tukikumbuka upendo wake kwa watu na hasa kwa familia. Wadada wazuri, wanawali wazuri na wamama mlioko hapa, chukueni yale mashada yaliyoko mahali pale, mwanamama mmoja shada moja. Picha na msalaba naomba vitangulie huku mbele. Jeneza tulieni, wawili wawili. Binadamu. Tizama mimi, familia na waombolezaji tunapokuja kwako kwa unyenyekevu, tukisali na kuungamia. Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Mpendwa wetu Amedeus, pumzika kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna chombo cha kumwombea mpendwa wetu Amedeus misa, na chombo kile kiko juu ya jeneza. Umebahatika kuwa na kitu kidogo, naomba tafadhali usiache kuweka pale, kwani shughuli hizi ni kwa zamu. Leo ni zamu ya Amede, kesho ni zamu ya mwingine, lakini tunapojaliwa chochote kidogo, basi tumsindikize mpendwa wetu kulingana na imani yake. Basi karibuni tuendelee kuagana na mpendwa wetu Amede, tukiamini tunapoona uso wake hatuachi kusema neno, na neno la kusema si lingine bali ni kumwombea huruma ya Mungu, tukisema Amedeus, pumzika kwa amani. Na Flomena mzazi wa marehemu kuagana na mpendwa wetu kwa imani kuu, tukiamini watu wazuri kama Amede tunapewa na Mungu, lakini bila shaka Mungu huyo huyo ndio.
Niacheni nimuone mume wangu. Niacheni. Msinishike, naenda kumuona. Niacheni nimuone. Niacheni, msinipeleke. Msinipeleke, naenda. Niacheni. Niacheni.
Hukunisikia, hukunisikia Kadebe, hukunisikia. Ulisema nitupe picha ya uongo ili mimi nifanyaje? Ili nifanyaje? Kwani ulisema nitupe picha? Kwani ulisema nitupe picha Amede wangu, Amede kaka yangu kipenzi. Unaenda kweli, unaenda kweli, umenyamaza kimya. Amede wangu, Amede nakupenda. Hauamki hata kidogo, hauamki hata kidogo. Niache kwanza, niache nimuone, niache nimuone ya mwisho. Analala kweli? Anawezaje kulala wakati mimi nilimwombea? Uliwezaje kulala? Nampenda kama Amede jamani, kweli unanyamaza. Naomba nimuone tena ya mwisho. Naomba nimuone tena ya mwisho. Naomba nimuone tena ya mwisho. Naomba nimuone. Naomba nimuone. Naomba nimuone kaka yangu ya mwisho. Naomba nimuone tena. MC jamani, nisaidieni nimuone kaka yangu. Nisaidieni. Niombeeni nimuone. Nimuone tena kaka yangu. Ameniamka. Amene. Hapana. Hujakufa. Naomba nikuone. Naomba nikuone tena ya mwisho. Naomba nikuone. Naomba nikuone tena ya mwisho. Namuona ya mwisho naenda kutulia. Namuona ya mwisho naenda kutulia. Namuona ya mwisho. Naomba niombe nikamuone tena. Naomba niombe. Amene huwezi kwenda. Amene huwezi kwenda. Amene huwezi kwenda.
Ama Amede, njoo mwanangu. Njoo, njoo, njoo Amede mtu wangu. Amede usitwende. Amede usilipe mwanangu.
Kwa lugha yetu wenyewe.
Asante studio. Basi wapendwa waombolezaji, katikati ya boma hili la Sindato Family ni mwili wa kijana wao mpendwa Amedeus ambaye haongei, ambaye haimbi na ambaye akiitwa wala haitiki. Amepumzika, lakini tuna imani amepumzika katika Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kushoto, kulia, mbele na nyuma ya jeneza, hawa ni wanafamilia wachache waliobahatika kuwa na mashada mikononi mwao, mashada yenye rangi za aina mbalimbali, ishara ya upendo kwa Amedeus kwa mengi ambayo alikuwa anayofanya katika familia. Basi tutawaomba sasa wenye mashada ya raundi waweze kuyaweka kushoto, kulia na mbele ya jeneza letu. Watakaa hema hili la altare, lakini wengine ambao hawataenea huku watakaa kushoto na kulia viti vya bluu vinavyoonekana mahali pale. Kwa hiyo karibuni familia mkakae kwenye maeneo hayo.
Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia ya marehemu Amedeus Joseph Mboya. Kuzaliwa. Marehemu Amedeus Joseph Mboya alizaliwa tarehe 11 Mei mwaka 1987 katika kijiji cha Kitandu, kata ya Ukaoni. Sakramenti. Marehemu alipokea sakramenti mbalimbali za Kanisa Katoliki katika parokia ya Roho Mtakatifu Kibosho Mango. Alibatizwa mwaka 1988. Alipokea komunyo ya kwanza mwezi wa Novemba 2001. Alithibitishwa kwa kipaimara mwezi wa Novemba mwaka 2002. Familia. Marehemu Amedeus Joseph Mboya alikuwa na mke mmoja na wamebarikiwa kupata watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Alikuwa mume mwenye upendo na baba mwenye kujali familia yake kwa moyo wa kipekee. Kazi na maisha ya ujasiriamali. Katika maisha yake, marehemu alijishughulisha na biashara na shughuli mbalimbali za ujasiriamali katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam na Mbeya. Pia aliwahi kufanya kazi katika kampuni ya utalii Masai Wandering, ambako alitambulika kwa bidii, nidhamu na uaminifu mkubwa. Ugonjwa na kifo. Mnamo mwaka 2025, marehemu alianza kuumwa mguu na alilazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, ambapo alipatiwa matibabu na kupata nafuu.
Alirejea nyumbani Kibosho kwa ajili ya kuendelea kuuguza kidonda ambacho kilianza kupona vizuri. Hata hivyo, tarehe 5 Juni 2025 alianza kuumwa kifua na kupelekwa hospitali ya Kibosho kwa uchunguzi na matibabu. Aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini baadaye hali yake ilibadilika na alirudishwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Hali ilipozidi kuwa mbaya, alihamishiwa chumba cha dharura ambapo aliendelea kupatiwa huduma hadi tarehe 20 Juni 2025 majira ya saa 10:30 jioni alipopumua pumzi yake ya mwisho. Shukrani. Familia ya marehemu Amedeus Joseph Mboya inatoa shukrani za pekee kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya na hospitali ya Kibosho kwa juhudi na huduma bora walizozitoa. Ndugu na jamaa na marafiki na majirani wote kwa mshikamano, upendo na msaada mkubwa tangu kipindi cha kuugua hadi kipindi hiki cha maombolezo. Mungu awabariki sana.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele amwangazie.
apumzike kwa amani. Wapendwa wazazi, mama nimebahatika kumfahamu sana, yuko wapi? Kwa Ademai. Baba, basi apumzike kwa amani. Wapendwa ndugu wa familia Amedeusi, wapendwa wanaukoo Mboya, waombolezaji wote kutoka mbali na karibu, pamoja na wanajumuiya husika mahali hapa, poleni kwa msiba wa ndugu yetu Amedeusi. Tunatambua kwamba maisha ni safari, na safari hii ni ya kila mmoja wetu. Amede ameikamilisha safari yake, imebaki mimi na wewe tulioko mahali hapa tukiwa bado na miili yetu ya nyama na tukiendelea kufurahia zawadi hii ya pumzi ya uhai ambayo Amede hana tena. Na kwa kuwa tunasafiri ndani ya kanisa, kila mmoja aliyekubali kuwa Mkristo kupitia ubatizo, basi wajibu wetu ni kuyaishi hayo maagano ya ubatizo ili safari ya maisha hapa duniani impendeze yeye aliyetupa zawadi hiyo ya maisha, na ikifika mwisho tumaini letu ni kurudi kwake. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo tunamsindikiza mwenzetu Amede, na kadiri ya taratibu na misingi ya kanisa, basi yeye tutakuwa na ibada ya kumwombea, ibada fupi ya kumwombea, tukiamini kwamba sisi ni mali yake Mungu, na kwa kuwa yeye alitupa haya maisha akatupa maagizo ya namna ya kuishi, kujua kumpenda na kumtumikia yeye tukiwa hapa duniani, na mwisho tuende kwake mbinguni. Sasa anayetimiza wajibu au ambaye hatimizi wajibu, hakuna mwenye mamlaka. Anayejua kwamba tunastahili nini ni Mungu mwenyewe. Na kwa kuwa kanisa limewekwa kwa ajili ya kutuelekeza, kutukumbusha pale tunapojisahau, wakati mwingine kutuhimiza, wakati mwingine pia kutukosoa, wakati mwingine kutufariji na kadhalika. Basi wajibu huu wa kanisa unapozingatiwa, tunakuwa bado kanisa linabaki ni chombo cha wokovu. Anayepokea, anayesikiliza ni chombo cha wokovu. Kumbe kanisa limewekwa na Mungu mwenyewe kwa mpango wake, ili yale tunayopaswa kuishi kanisa liendelee kutusaidia na kutukumbusha. Hivyo kwa mimi na wewe tulioko hapa, Neno la Mungu likatuimarishe siku hii ya leo. Na kwa kuwa mwenzetu ametangulia, tunaendelea kuomba huruma ya Mungu kwa ajili yake. Kwa kuwa ametupa mpango wa kuishi, basi hatuwezi kusema lolote kuhusu hukumu, ni Mungu mwenyewe. Katika mahangaiko ya Amedeusi dakika za mwisho kama mwanadamu na katika maisha ya kiroho, hatujui aliongea nini na Mungu. Lakini kanisa lina utaratibu. Ambaye hakufuata utaratibu tunaalikwa tumwage kama hivi nipo hapa, na katika kumwaga tutasikiliza neno la Mungu na tafakari yake, na baada ya neno hilo tutakuwa na muda mfupi wa kusali rozari ya huruma ya Mungu kwa ajili ya kuomba hiyo huruma ya Mungu kwa ajili ya mpendwa wetu Amede. Na baada ya rozari hiyo tutaelekea makaburini. Naomba tusimame tuanze kwa sala fupi, kisha tutaketi kwa ajili ya neno la Mungu na tafakari. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Rohoni mwako.
Mungu Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa maisha uliyomjalia ndugu yetu Amedeus. Ni kwa mpango wako umetuumba, na ni kwa mpango wako tutakombolewa kwa kuishi maagizo yako. Hivi ndugu yetu tunayemwaga leo, tunamwombea huruma kwako pale ambapo alishindwa. Baba wa huruma, ukaende kutenda kadiri ya mpango wako. Na pale ambapo sisi ambao tupo hapa tupo katika hali ya kushindwa, ukayaguse maisha yetu leo. Tukubali ukweli kwamba tulizaliwa kwa mpango wako na tukifa tufe kwa mpango wako Baba Mungu. Likasawazishe ugumu ambao unaonekana kwenye mioyo yetu kadiri ya misingi ya imani, na ukaendelee tena kuunda na kujenga upya familia zetu zinazoliunda kanisa lako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Karibuni tuketi tusikilize neno la Mungu.
Ya 9 aya 24 hadi ya 27. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, haleluya. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ilivyoandikwa na Mathayo. Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 25 mpaka ya 30. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Kuendelea kuomboleza na kusali kumwombea mpendwa wetu, na kama amekuwa mwanakanisa kwa kutimiza wajibu umpasao, basi kanisa hili linakuwa pia na sala kuu ya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea huyo ambaye alipenda kuwa sehemu ya misa hiyo kwa ushiriki mkamilifu, maana yake katika liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Kumbe kushiriki kikamilifu na kuwa sehemu ya kanisa, yale ambayo tunayaishi kadiri ya misingi hiyo, basi tuna haki ya kukutana nayo katika nyakati za mwisho, kwa sababu wajibu siku zote unaambatana na haki. Na hivi pale ambapo imeshindikana mtu kufuata wajibu, kutimiza wajibu, na haki pia amekuwa amejiondolea. Sehemu ya injili hii ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika mahangaiko na kuhuzunikia sana miji ya Galilaya na kule Korazini na Betsaida kwa yale ambayo yalikuwa yakifanyika na yale ambayo aliyasisitiza, lakini bado watu hawakutaka kuyashika. Basi yeye mwenyewe akatamka maneno tuliyoyasikia kwenye Injili akisema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Maana yake yale ambayo watu wa Galilaya na miji ile ya Betsaida na Korazini walipaswa yazingatie, Walipaswa wayapokee, walipaswa wayaishi, wao hawakutaka. Na hivi ikawa bado ni huzuni kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuona jinsi gani watu hawa wanavyopoteza kile ambacho Mungu amekileta kwao. Kukubali kugeuka, kukubali kubadilika. Ole maana yake ni kama ashirio la hatari ya mambo yajayo. Ole maana yake ni kama onyo. Na hivi kwa kuwa kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake, basi ni katika ole ambayo Kristo aliitoa kwa watu wa Galilaya, alijua fika kwamba yatakayowafika hawatayafurahia, kwa kuwa wameambiwa hawakusikia, na kwa kuwa wamefundishwa hawakupokea, na kwa kuwa Mungu amekubali kushuka kati yao ili wampokee, wamshuhudie, hawakutaka, basi matokeo yake inakuwa ni balaa. Kwa maneno haya kwamba Mungu ameweza kuwafunulia watoto wachanga na kuwaficha wenye hekima na akili, maana yake walio wanyenyekevu daima wanasikia, walio wanyenyekevu daima wanapokea, walio wanyenyekevu daima wana hofu ya Mungu, na walio wanyenyekevu wanakutana na furaha daima. Siku zote mtu akijishusha katika jambo ambalo ni la hatari, anaepuka ile hatari. Mfano, baba amekuja nyumbani na hasira na anapiga kelele. Mama baada ya kumsikia baba anakuja na hasira na anapiga kelele, akajua hapa nisifungue mdomo wangu, nimwache tu pale nilipokaa, nitulie tuli, na kama anaongea mwenyewe huko chumbani nimwache aongee, halafu atamaliza. Kama ni kumuuliza, nitamuuliza baadaye wakati ametulia, hivi ulikuwa unapiga kelele, sababu ni nini? Lakini ukikosa huo unyenyekevu na ukawa sehemu ya kujibishana naye katika kelele zake, kinachofuata ni ugomvi, ikiwezekana pia pengine na mapigano. Kwa hiyo watoto wadogo daima ni wasikivu. Kiwaambia njoo, anakuja. Kumwambia nenda, anaenda. Kumwambia acha, anaacha. Kumwambia kaa kimya kanisani, anakaa kimya, na kadhalika. Japo ulimwengu wa sasa tuna watoto pia ambao ukimwambia nenda haendi, ukimwambia njoo haji. Wapo kizazi cha sasa. Haikuwa hivyo mwanzoni, haikuwa hivyo. Sasa unyenyekevu huu ambao Bwana wetu Yesu Kristo anauzungumzia ni pale ambapo tunakubali kupokea ukweli wa Injili, pale ambapo mwanadamu anatambua kwamba vyote vilivyomo, sio tu vile anavyomiliki, hata vile ambavyo hamiliki, hana mamlaka navyo. Kwa hiyo daima ni mtu wa kujishusha, na katika kujishusha huko, vile ambavyo basi pengine ndivyo tumepewa tena kwa upendeleo, tunavitumia kwa busara, tunavitumia kwa busara. Yaani hapa tulipo sasa hivi tupo kwa sababu tuna hema. Inhale and exhale, yani unatoa carbon dioxide alafu unapokea oxygen. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda kwenye biology kidogo. Kuna watu hawajui. Kuna watu hawajui kwamba Nimesimama hapa na umeketi hapo kwa sababu una uwezo wa kupumua, pumzi ya uhai. Na hii ikisimama, ikikata, basi ndio utajua kuishi ni kwa mapenzi ya Mungu. Wanasema sema yule jamaa bado yupo, corona. Wanasema bado yupo, na tunaalikwa tuchukue tahadhari. Kikubwa kilikuwa ni nini? Pumzi. Kifua kinabana, hewa haitoki. Ukiwaishwa unawekwa kwenye nini? Oksijeni. Mtu anamaliza mitungi mitatu. Sasa wewe hapo unatumia nini? Unavuta oksijeni hapo? Ndio. Ya bure. Ya bure. Ya bure kabisa. Ya bure. Sasa imetoka wapi? Tunaweza tusiwe na jibu kwamba ni kwa Mungu. Kwa sababu ulimwengu wa leo wanafalsafa ni wengi, manabii ni wengi, wanafundisha ya kwao na hivi, tunaaminishwa mambo mengi, tunafundishwa mengi. Inawezekana tusiamini kwamba inatoka kwa Mungu. Sasa pata nafasi, nenda KCMC, kaangalia watu wanakula mitungi. Ndio hapo utajua kipo kitu ambacho kwa akili yangu mimi na kwa akili yako wewe huwezi kukielewa. Na hata ukitumia jitihada kubwa kiasi gani hutaweza kukielewa. Na hasa pale tuna nguvu na uwezo wa kuelewa, alafu hatutaki kuelewa. Kwa hiyo hatutaweza kuelewa kwa sababu ni fumbo, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Sasa yeye anatutaka tufike mahali tukubali. Na tukikubali, basi kwetu sisi tukiamini kwamba Mungu ndiye anayenipa nguvu na pumzi ya uhai, basi nimtumainie yeye, maisha yataendelea. Na pale ambapo pengine likitokea hiyo pumzi ikitoweka, kwa sababu ulikuwa umemtumainia yeye, utamwambia Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana. Hiyo ndio maana yake. Na aliweza Ayubu. Na Ayubu aliweza kusema maneno hayo kwa sababu alijua niko kwenye dakika za mwisho, na hizi dakika za mwisho nilipokuwa katika haya maisha na vyote nilivyo navyo sio vya kwangu, ni Mungu alinipa, pamoja na huo uhai, pamoja na hiyo afya njema. Sasa ameamua kuchukua. Ninyi wapembeni mnaoniambia mtukane Mungu, ninajua watoto alinipa nani? Mungu. Mali alinipa nani? Mungu. Afya alinipa nani? Mungu. Kwa hiyo sasa aliyenipa anafanya nini? Anachukua. Ndio maana ya Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana sio jambo rahisi. Sasa katika sehemu hii ya Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Na unyenyekevu huu ni ule ambao tunakuwa tayari kupokea yale ambayo Mungu ameyataka kwa kupitia wazazi, kwa kupitia walimu, kwa kupitia walezi wa kiroho, mapadri, makatekista, na kwa kupitia hata viongozi wetu wa serikali na kadhalika. Ipo mipango na taratibu ambazo ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Mipango na taratibu ambazo ni miongozo ya maisha ya Mkristo mwamini. Mipango na taratibu ambazo ni miongozo kwa yeyote ambaye anaipumzi ya uhai. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari safari ya maisha ya Amedeus, singependa tumzungumzie. Simzungumzie Amedeus. Pamoja na kwamba tumeshamzungumzia kwenye wasifu. Marehemu azungumziwe. Ukizungumzia marehemu unaweza ukamsifia, kumbe hastahili sifa. Ni utamaduni wetu tumsifu Yesu Kristo. Ni utamaduni wetu kuandaa wasifu historia, si ndio? Tunatiririka, tunatiririka, ni kweli. Hata mimi nikienda atakayosemwa ni yale mazuri tu. Yale mabaya sio utamaduni wetu.
Si ndio? Sasa simzungumzie, lakini tukumbushane mambo machache. Ameitwa mme, ni mme? Ni mume? Aliyemwacha ameitwa mke, ni mke? Si tumeandika? Tumeandika. Na haya ndio yanayotupa faraja. Ndio yanayotupa faraja ambao tunaishi kiolela, tuendelee kuishi kiolela. Ndio. Mtu ambaye yuko na mwanamke, yuko na mtoto wa mtu miaka 10, 15, hataki kufunga ndoa. Kumbe ukifa unaitwa mume. Baba mwema. Msifu Yesu Kristo. Mama mwema. Ni kweli alimpenda mwenzake. Amependa watoto. Ni kweli. Amewapenda upeo. Lakini hayo maisha anayoishi nani anatambua? Sasa tuzungumze na Ahmed. Tunazungumza nyie mlioko hapa. Sasa nikikaa hapa hivi naona masuria wa kutosha. Mpo tu. Mpo tu. Mpo tu. Sasa tufike mahali tujiulize sasa. Tujiulize. Hivi maisha haya tunayoishi bila kanisa kutambua, bila serikali kutambua, ikifika siku ya siku niko upande upi? Najua wakati mwingine, ndugu zangu wapendwa, mtu aliyefiwa ni wa kufarijiwa, sio kumpa maneno magumu. Sawa sawa, eh? Huyo ambaye yuko kwenye simanzi na huzuni kubwa, sio kumwambia tena maneno ya kumfanya apate uchungu wa pili. Lakini kwa ajili ya amani ya Yerusalemu na kwa ajili ya maisha ambayo Mungu anayataka, ni lazima tuambiane. Jana nilimwita mjane akaja ofisini, samee mama yangu. Nikamuuliza, sasa Ahmed ameenda. Sasa kule nyumbani una haki ya kubaki hapo? Mimi nisamee jamani. Mimi naombeni tu nisameheni tu. Nisameheni tu. Nilimuuliza mama, sasa kule nyumbani una haki ya kukaa pale kama nani? Kama nani? Mke. Mke. Kanisa halitambui. Serikali haitambui. Tumeshaishi miaka 3, 4, 5 na tuna watoto 6, tuna watoto 7. Hicho sio kigezo. Sio kigezo. Na wala tusidanganyane. Tusidanganyane kwamba umemchukua mtoto wa mtu pasipo utaratibu. Kanisa halitambui, serikali haitambui. Umekaa naye mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tano, wa sita, baba mkwe yupo, mama mkwe yupo, wajomba wapo, mashangazi wapo, mpo tu. Sio utaratibu. Mara nyingi haya huwa hayaeleweki mpaka litokee hili. Sasa tuseme kwa mfano, familia imekuwa jeuri kumnyima mama haki zake, akaenda mahakamani. Familia imeamua, sijui mmeamua mali zake mkamfukuza nyumbani na nini, akaenda mahakamani. Nini? Ni mimi nimekuja hapa na nyanyasika. We nani? Ni mke wa fulani. Katuletee cheti cha ndoa. Katuletee cheti cha ndoa, tupambane haki zako zipate. Au ni pale ofisini umekuja, baba mimi nanyanyasika, mama cheti cha ndoa katuletee ili tuweze kanisa liweze kupambania haki zako. Hatukufunga ndoa. Unamwambia ondoka kimya kimya, kachukue lile begi lako na vile ambavyo vimeona ni vya kwako ambavyo havina kelele, nenda kwenu. Hebu mgeukie mwenzako muulize hapo ulipo umefunga ndoa. Muulize tu una ndoa? Muulize una ndoa? Mgeukie tu muulize una ndoa wewe? Una ndoa? Hivi vitu ndugu zangu wapendwa sio virahisi kama tunavyofikiria. Sio virahisi, sio vyepesi kama tunavyofikiria. Na hapa ndipo ambapo tunakuja kugundua kwamba yale ambayo tunayaishi kiolela, tunajisikia tuko na amani, tuko na furaha, Ni kwa sababu hatujafikia kwenye ile pointi ya kujua tunalolifanya ni kosa. Na hata tunapowaita, jamani masuria njooni. Nakumbuka kuna kipindi niliwaita, walikuja na Amede alikuja pia. Na Amede alikuja. Alikuja. Tukakaa tukazungumza, nikasema sasa jamani wapendwa wangu, hayo maisha mnayoyaishi si halali. Sasa tuweke utaratibu sasa wa kuingia kwenye mafundisho hatua kwa hatua, tusaidiane ili sasa mwisho wa siku kwa ridhaa yenu, baada ya mafundisho hayo muamue kuingia kwenye sakramenti au muendelee kula cross. Niliwaita. Kati ya watu waliokuja pea za masuria kama 15 waliomudu na kubaki kwenye mafundisho ni kama pea 3 4 ndio walifunga ndoa hapo kanisani. Wengine kaenda. Mimi ni mjumbe, nimeita njooni. Sasa kwa kuwa unajua nimeshakueleza maisha hayo unayoishi, kanisa litambui, serikali litambui, tuingie sasa kwenye mchakato wa kusaidiana, tuweze kujua umuhimu wa hiyo sakramenti ya ndoa, tuweze kujua uhalali wa maisha ya pamoja kikanisa na kiserikali, na vile vile uweze kufika mahali katika haki zako msingi, uwe na mahali pa kusimamia. Sasa hapa tuzungumzi tena na Amede wala mwenzake. Sasa sisi tunamwita mjane au hata mjane astahili. Tumsifu Yesu Kristo. Mopia nkiki. Ndio hivyo jamani. Ndio hivyo. Mjane ni yule ambaye amefiwa na mume wake wenye ndoa. Mama nisamee, siongee na wewe, naongea na wengine ambao mko hapa mnafikiri sasa ni sawa. Mjane, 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 mgane. Mgane ni yule aliyefiwa na mke, mjane ni yule aliyefiwa na mume. Tuambiane sasa ili tutoke huko. Na tunatokaje? Kanisa lipo. Na kama kanisa lipo kadiri ya misingi ya imani, basi tuweze kufata taratibu, mambo yabadilike, tuweze kusimama, tuweze kusimama. Tunajenga mwili wa Kristo. Maana yake ni kwamba safari hii hatujaianza sisi, sio sisi. Hizi mbio ndugu zangu wapendwa, ni mbio ambazo kila mmoja anapaswa kukimbia. Na unakimbiaje ili upate nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wazee wa Simba na Yanga mpo? Kuna dabi leo eh? Kuna dabi sio? Kinachoenda kushindaniwa ni nini? Kinachoenda kushindaniwa ni nini vijana wenzangu? Kombe. Wakishalipata wanafurahi. Baada ya furaha Simba bingwa, si ndio eh? Au Yanga bingwa. Watu wanazunguka huko na mabodaboda na mabendera au kesho yake imeenda. Imepita hiyo. Taji liharibikalo. Sasa tunachokipambania, tunachokitafuta ni lile taji linalodumu. Somo lile la kwanza tulilosikia. Taji lidumulo. Na Paulo ameweka vizuri jitihada hizo za kupambania hilo taji, nguvu, maandalizi hey, ni makubwa sana, makubwa sana. Mazoezi yanafanyika. Wanaofanya riadha utaona wanapanda hapa wanakimbia, pengine sasa kuna mashindano yanakuja, pengine Olympic. Kwa hiyo utamuona anakimbia, anatoka jasho, anakimbia, anakimbiza upepo ili akienda kwenye mashindano aweze kushinda. Mazoezi hayo ya kulitafuta taji liharibikalo ndiyo mazoezi ya kutafuta taji linalodumu. Mazoezi ya kiroho. Yaani kama vile mtu sasa anakimbia, yuko mtaani huko anapanda na barabara, anashuka, amevaa kibukta chake, awe ni mama awe ni kaka, huyo kumbe anafanya mazoezi ya kwenda kwenye mashindano. Kama hivi jioni kuna dabi, utaona mazoezi yalifanyika sana, sio wachezaji wa Simba, sio wa Yanga, hata mimi ni mdau jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweke mifano iliyo hai ili tuweze kueleweka, kuelewana vizuri. Pote mbali mimi ni Simba. Kwa hiyo mkisikia Simba imeshindwa leo basi Mtakuwa na huzuni. Mmeshindwa, lakini tukishinda basi ndio na mimi na furaha. Lakini baada ya hiyo furaha kesho kwisha habari yake. Si ndio eh? By the way, nafaidika nini na hilo kombe? Si ndio eh? Sasa ni katika jitihada hizo hizo za kujitahidi kupata ushindi wa haya yaharibikayo, unapokea kikombe cha dhahabu chenye thamani ya fedha kubwa, lakini hiyo fedha iko hapo, ni hiyo dhahabu. Pamoja na kwamba kuna fedha unapewa, lakini ile dhahabu ukiangalia kinang'aa, lakini baada ya muda ile nani inaisha, ile godi inayeyuka inaisha, na mwakani ndio maana kitaletwa kingine, sio hicho. Sasa maisha yetu katika mapambano na jitihada za kuishi ni lazima kujibidisha. Yaani kwa mfano sasa suria ulioko hapa yaani wewe suria na nakuona, yaani ukitoka hapa leo jua sasa unaenda kuanza zoezi la kiroho kuingia kwenye sakramenti ya ndoa. Hakuna cha baba mkwe, hakuna cha mama mkwe, hakuna sijui cha mashangazi, sijui kakangu hajafunga ndoa, kwa hiyo mimi siwezi kufunga. Haya mashindano ni kila mtu kwa nafasi yake. Huyo ambaye hajafunga achana naye. Eti kaka hajafunga na mimi siwezi. Wazee wamekaa kikao akasema huwezi kufunga ndoa kabla ya ndugu yako. Wapi hiyo imeandikwa? Imeandikwa wapi? Kila mtu na roho yake. Ule wakati wako wa kufanya hilo jambo fanya sasa. Hey, ndivyo ilivyo. Sasa ndugu zangu wapendwa, mimi nawaalika. Haya mambo yanapotokea, tunapokuwa kwenye jamii ya watu kama hivi, kuna wengine wanaweza sielewe. Wanaweza sielewe kabisa kwamba sasa Wakatoliki hivi, Wakatoliki kwani hiyo misa ingemsaidia nini? Kwani kuishi bila ndoa? Kuishi bila ndoa kwani kuna nini? Ndio. Kwani lazima. Ndio maana akina mama wengine sasa hivi wameamua kuwa single mothers. Hizo tabu za sijui za nini, bye. Kuwa single mother. Sasa single mother maana yake nini? Mama mwenye mtoto asiye na baba. Kwa hiyo huyo mtoto umempata kwenye jiwe au? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio utaratibu siku hizi watu wanasema maisha ya familia sijui na nini, kwa pamoja uhai nani kutawaliwa na nini. Sasa nataka niseme mtoto wangu mmoja tu, unamzaa na nani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ni lazima tukubali. Hatuna ujanja. Hatuna ujanja. Na kwa kuwa Mungu alivyo wa ajabu, kwa kuwa Mungu alivyo wa ajabu, yeye amekaa anatuangalia tu. Anatuangalia tu. Tumejamulia mambo yetu, anatuangalia tu. Anatuangalia tu. Lakini mwisho wake sasa. Mwisho wake sasa, si hapa kila mmoja. Sasa mbele ya kiti cha hukumu. Haya. Tuko hapo mbele yake. Fulani, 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 njoo mkono wa kulia. Fulani, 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 mkono wa kushoto. Ninyi mkono wa kulia njooni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, murithi uzima wa milele. Mwinjili Mathayo sura ya 25 aya 31 kuendelea. Na ninyi mkono wa kushoto ondokeni mliolaaniwa, nendeni kwenye moto wa mbele ya kiti cha hukumu. Baada sasa ya kudondoka. Sasa unajua wengi hivi vitu hawapokei, hawaamini. Wengi hatukubali. Na huyu Mungu alivyo wa ajabu, wametokea manabii sasa wa kupindisha haya, wa kutoa faraja, injili za matumaini. Hey, mtu ameacha mume, ameacha mke, alafu mwisho wa siku maisha yanampiga kwa sababu ile laana ya kuacha mke, ya kuacha mume imekugeukia. Anaenda kwenye maombi, anaombewa. Pokea kwa jina la Yesu. Unapaswa uambiwe utubu yale uliyoyafanya kwa mwenzako, ubadilike. Wale watoto ulioacha kule nyumbani wameteseka, bibi amebaki na vijukuu maskini anateseka navyo, wewe huyo huko unakula maisha yamekufika, biashara haiendi, unaenda kwenye kuombewa. Pokea, pokea. Wale ulioacha kule sasa, wale sasa machozi yao hayana baraka kwa chochote unachokifanya.
Kwa chochote unachokifanya, hakuna hatua unayopiga kuona mafanikio. Maskini ya Mungu, umesahau kuna kitu ulikifanya. Umesahau kabisa. Kwa hiyo unaenda tu mahali unaambiwa kuna nabii anayeombea watu wafanikiwe. Kaa chini na kutafakari, kwa nini haya mambo yangu hayaendi? Kwa nini? Kuna nini? Nimefanya nini Mungu wangu? Na sisi ni dhaifu. Kila mmoja, hakuna mkamilifu hapa. Wakati wote, yote matendo yetu tunayoyafanya kama hayampendezi Mungu, mwisho wake kila mmoja atalipa. Sasa babu yetu amemaliza safari yake ya hapa duniani, alipewa nafasi ya kumjua Mungu, ya kumpenda na kumtumikia. Sasa kama alimjua, kama alimpenda, kama alimtumikia, Mungu anajua. Sasa kwa kuwa mimi na wewe hatujaondoka, tupo sasa, tuambiane. Tuambiane. Na nikinyoosha hivi, vingapi vinanigeukia? Vitatu. Kwa hiyo tunaambiana, sio kama nawaambia. Kwa sababu na mimi ninao wajibu. Na mimi ninao wajibu na wewe unao wajibu. Sasa kwa kuwa na nafasi yangu kama kuhani, basi tuambiane, masuria, siku zimebaki chache. Niombe mnyoshe mkono, mtanyosha? Masuria. Nikiomba mnyoshe mkono, mtanyosha? Wale walio wa kwangu. Mje, njooni, njooni, njooni tupeane mbinu, njooni tutoke huko. Tutoke kwenye vifungo. Na hakuna gharama, potelea mbali. Na hivi mambo yetu jamani, mambo yetu yenye mshikamano. Naweza tukajiandaa tukatafuta watu 10, 15 na wafanyie kisherehe pale kwenye kiukumbi. Potelea mbali. Mbege kwani pipa mbili ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Ambao ana suti kama tumelingana, sina kupa ile suruali yangu na shati langu na koti na sala maisha yanaenda. Kwani kuna shida gani? Maisha yanaenda. Unakaa katika vifungo, unakaa katika vizuizi, haisaidii wapendwa. Sasa wazazi tuna wajibu pia. Tuna wajibu, wazazi tuna wajibu. Tuna wajibu. Na hili pia limechangia. Wazazi wengi hatuongei na watoto. Hatuongei na watoto. Hasa binti wanaokua kuwa wa baba, wazee. Vikao vipo tena, vikao vya wazee havipo tena, wazee wangu. Hamna tena vikao. Iteni hao vijana ambao wameshaanza kuwa na sauti nzito. Na alichounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Na wala usisogezee kuwa hapo. Ndio utaratibu wa maisha jamani. Sasa kama ni Mkristo, Mkatoliki, umepokea imani, ishi misingi ya imani. Wakina baba tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Sababu kuna wazee hapa pengine nao wana miji mitatu. Mingine ya siri, mingine ya siri haijulikani. Bora Waislamu wanaweka wazi. Waislamu wanaweka wazi. Sisi upande wa pili kule yupo. Bado yupo. Yupo. Sasa siku ya siku sasa. Siku ya siku. Watoto wa marehemu wanakuja. Huyu wa mke mdogo, yule, alafu tumesali misa. Tumesali misa kumwombea mzee. Alikuwa nao? Wazee, kama huo utaratibu upo, yupo ile wa ndoa, basi rudi njia kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Na hapo hapo inawezekana kuna ambao wapo kwenye miji ya watu. Hili nishalizungumza, ngoja nilirudie hapa, kuna wageni walipokee pia. Inawezekana kuna mgeni hapa alikuwa hajui akafaidike. Yaani wewe kama huyo unaishi naye ni mume wa ndoa, mke wake alisha, sio kwamba amekufa, walitengana, alafu huko hapo kafungashe, kimbia mpaka miguu ivunjike kabla siku ya siku haijafika. Kwa sababu huyo aliyekuwepo kwa uhalali na taratibu za kanisa, na pengine kutokana na madhaifu ya kibinadamu akatengana akaondoka, huo ni ubinadamu. Lakini Mungu kile kifungo kipo. Alichounganisha Mungu mwanadamu afanye nini? Kile kifungo kipo.
Na huko uliko, hata kama unaishi na mtu ambaye unajisikia uko na amani, uko na furaha, umezaa watoto watatu, wanne, watano, sita, hapo ulipo sio kwako. Ondoka, mwachie watoto damu yake. Pia ngiki hicho ndivyo ilivyo. Na ndio maana Mungu anaendelea kuunganisha huo umoja wa ndoa, anauthibitisha kupitia maisha ya familia, baba na mama. Upendo wake unadhihirika katika huo muunganiko mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo ya sakramenti ya ndoa, ndugu zangu, tusifanye mchezo. Tusifanye mchezo. Na inawezekana pia huo holela holela huku watoto wanaona baba hivi hivi na yeye anaamua tu kuishi kiolela holela. Tunawafundisha nini watoto wetu? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, wale ambao basi ni wadau wa masuria, kama ni wa hapa Mango, naomba mje. Tunashikamana kwenye mambo mengi, parokia yetu inapendeza, naamini itapendeza, haiwezi ikapendeza nje alafu roho za watu ziko na mahangaiko. Sawa sawa eh? Wale masuria wote naomba mje. Na kama kuna yeyote ambaye yuko kwenye mji wa mtu na pengine ulisababisha huyo mtu akakimbia. Si unajua kuna mtu anatoka kwenye ndoa kwa sababu umekaa na mume wake, umemrubuni mume, mume akija nyumbani anakutukana tu, anakupiga tu, kwa sababu akija kule kwako ndo na tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukasababisha huyo ameondoka. Sasa baada ya kuondoka ukakaa mwaka mmoja kujificha ficha, sasa umerudi umetawala. Katoke, kimbia. Sio kwako. Sio kwako. Lazima tuelewane wapendwa. Na ni kwa neema ya Mungu tu. Na ni kwa neema ya Mungu haya tunaweza tukayaelewa. Na ndio maana Yesu akasema, Baba, uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Maana yake mengi tunayoyafanya ni makosa. Sasa turudi tufanye toba. Tuachane na hayo ili siku ikifika hii, hatujui ni lini na saa ngapi, tuweze kukutana na huruma ya Mungu na tupokelewe kwake mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa niwakaribishe kwa nyimbo za matoleo kwa ajili ya kuendelea kumwombea mpendwa wetu. Tasali misa za kuendelea kuomba huruma ya Mungu na
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Mkate wetu wa kila siku utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, tukiendelea kutafakari juu ya maisha yetu na tukiendelea kumwombea mpendwa wetu Amedeus, basi kila mmoja akaitafute huruma ya Mungu tukiwa bado tuna nguvu. Yale ambayo hayajajengeka, iwe ni katika misingi ya imani, tukayajenge. Ambayo hayajajengeka, iwe ni katika ngazi ya familia, tukaweke mambo yetu sawa sawa. Na yale ambayo pengine ni wajibu tunaopaswa kutimiza kwa kufuata taratibu na kanuni za maisha, tumejikuta tunaishi tunavyotaka, basi tukajue kwamba Mungu ametuumba kwa mpango na kukombolewa kwetu ni kwa mpango. Kila mmoja akajibidishe. Tutatoa nafasi ya heshima ya mwisho kwa wale ambao hawakuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo tutaelekea makaburini.
Tuwaheshimu kaka zetu, tuwaheshimu baba na mama, tuendelee kupata nguvu na uwezo wa kumtumikia Mungu.
Haki ya Mungu unaenda, haki ya Mungu unaondoka, Amedeusi unaondoka. Amedeusi, naomba nikamwone. Haki ya Mungu. Amedeusi anaenda, amenyamaza kimya, anashinda kupumua tena, hawezi tena. Haki ya Mungu amenyamaza, hawezi. Naomba jamani, nakupenda dadangu.
Vizuri, wale wenye salamu za rambirambi kwa utulivu huu tukaenda kupokea hizo salamu za rambirambi.
Kwa niaba ya kampuni ya Vaso ambapo Deusdeditha ni mfanyakazi mwenzetu, kwa kampuni inatoa pole kwa familia, kampuni inatoa pole kwako Deusdeditha kwa hiki kipindi kigumu, na kuomba Mungu azidi kukutia nguvu, azidi kukutia faraja, pia na mama azidi kumtia nguvu na faraja. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Asante.
Waaminifu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya jumuiya mtaa Kitalu nasimama hapa kutoa salamu za rambirambi kwa ndugu marehemu aliyofiwa ndugu yetu Amedeus. Sisi kama wanajumuiya tunatoa pole sana kwa ndugu ya familia ya marehemu, tukijua kwamba ni kazi ya Mungu. Hatuko hapa kumlaumu Mwenyezi Mungu, ila jina lake Mungu liheshimiwe siku zote. Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Naomba nikabidhi.
Msemaji wa familia, imependekezwa wakati huu wa utulivu hivi basi lile neno la shukrani ni vizuri likasikika kwa wakati huu.
Waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Nilisimama hapa naongea kwa mwakilishi wa mwenyekiti wa ukoo kusema tanga litavunjwa lini. Baada ya kusema tanga litavunjwa lini, naomba niwaambie, tunaomba shukurani sana kwa watu waliokuja hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Niliyesimama hapa ni mwakilishi kutoka ukoo wa Mboro. Nimesema kwa mwenyekiti wa ukoo kwa sababu mwenyekiti wa ukoo kilimsibu sana kifo cha marehemu Amedeus. Analia mpaka sasa hivi hapa alipo na yuko pale. Tanga tunavunja baada ya siku tatu, ni Alhamisi. Ijumaa. Haya, ni Ijumaa kwa sababu vifo vimekuwa vingi sana hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa uwepo wenu na faraja zenu. Tuombe sasa watoto wa mzee Yosefu na wenzi wenu mumsindikize sasa mjane wa marehemu Deusdeditha kuufunika mwili wa mpendwa wetu Amedeus.
Ndugu zake wa karibu wa kuzaliwa. Mama, naomba mama ufunike. Mama saidia kushika sanda, funike mwanao.
Makalisa amene utingi kupikia dede sana. O mateso makali munama mwanangu mpendwa mateso makali baba. Amene uziye amebeba msalaba akatugomboa sisi sa.
Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka.
Mtu mmoja shada moja.
Hamjui siku wala saa
Mashada yatangulie, jeneza lije nyuma. Picha na msalaba.
atakapokuja Mwana wa
Kesheni kila wakati, kila wakati. Msalaba utangulie kuokoka
Mpate kesheni
kila wakati, kila wakati, ili mpate
ndugu, kila wakati, kuokoka.
Hamjui siku wala saa.
Atakapokuja Mwana wa Mungu, kesheni
Kila wakati,
ndugu,
wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka.
Naomba vijana wanne tushuke, vijana wanne. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana tutamsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana
ana uwezo wa milele.
Tumaini,
tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Vitu vyote vimeumbwa naye, kwa maana ana uwezo wa milele. Basi wapendwa, padri amekuwa wa kwanza kumsindikiza mpendwa wetu kwa udongo, frateri akafuata. Tutaomba sasa njia inayotokea pale nyumbani iwe wazi ili kurahisisha zoezi la watu wachache watakaotuwakilisha kumsindikiza mpendwa wetu kwa udongo. Mashada yote tunaomba yawekwe kwenye bustani ya zamani ya mzee wetu Josefu. Tumwalike sasa mama mzazi wa marehemu ili aongoze wazazi na walezi wa familia kwenda kumsindikiza mpendwa wetu kwa udongo. Mzazi mwenza Deusdedita, tunaomba pia nafasi upate uweze kusogea kuja kumsindikiza mzazi mwenzako katika safari yake ya mwisho kwa udongo. Mzee Rafaeli, baba mlezi wa familia hii, ukiongozana na wale wazee walezi wa mji huu, tunaomba pia muweze kusogea na wenza wenu kuja kumsindikiza mpendwa wetu Amedeusi kwa udongo. Lakini pia watoto wa marehemu, nikiamini Godfrey na Grace watakuwepo, tunawaalika pia waje wamsindikize baba yao kwa udongo. Ndugu wa marehemu wakiongozwa na Emmanuel, Tumaini, Fromens, Nemes, Pendo, Jennifer na wenza wenu, tunawaalika pia mje mumsindikize ndugu yenu kwa udongo. Baba wa ubatizo au mwakilishi, wajomba wa marehemu kwa uchache wao, mwenyekiti wa ukoo kwa niaba ya wanaukoo wote, mashangazi tupate wachache kwa niaba ya wengi, Kiongozi wa jumuiya mahalia kwa niaba ya wanajumuiya, lakini pia kwa niaba ya majirani. Wachache hao kwa niaba yetu sisi tulio wengi, tunaomba turidhie, wanatuwakilisha kuweka udongo. Yale mashada yaliyoko katika mfumo wa batches, tunaomba yale mashada yasitawanywe moja moja. Yale mashada yaliyoko katika mfumo wa batches kwa mfumo wa bando, tunaomba yasigawanywe moja moja. Na hii yote ni kwa ajili ya hofu, hali ya hewa inaweza kubadilika tukashindwa kushiriki matukio mengine yatakayojiri hapo baadaye. Basi kwa kibali cha padri nguvu kazi, tunaomba sasa mweke udongo kwenye pembe za kaburi. Waombolezaji waendelee kuweka polepole, lakini
Nani ndio umejua leo? Unajua hiyo kitu ipo. Hapa hamna rushwa mjini.
Nataka msalaba mwenyewe.
Nde. Mwanamuziki. Mwanamuziki. Nisuie mvua leo. Video. Video. We sogea hapo nani? Bosi.
Tunaomba padri apewe shada la msalaba aweze kuwa wa kwanza kabisa kulipamba kaburi la mpendwa wetu.
Bosi. Hapo kidogo. Hapo kidogo vipi? Mwanamuziki.
Niombe sasa mzazi mwenza Deusdedita, pata shada lililoandikwa mume, uweze kusogea na kuja kulizuru kaburi la mumeo na kulipamba.
Mwanamuziki. Hivi mwanamuziki.
Mama mzazi, naomba upate shada lililoandikwa mtoto ukisindikizwa na mama wenza ili uje kulipamba kaburi la mtoto wako.
Nani Mwanamuziki.
Wazee walezi ndani ya familia tunaomba wataongozwa na mzee Rafaeli na mzee Tobias na mzee Josephat.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Nenda kaweke niache hapo. Utakuta hapo.
Naomba njia ya kuja kwenye eneo la kaburi iwe wazi.
Je, nipate picha, picha. Usiondoke mwanamuziki.
Watoto wa marehemu wakongojwe ili waweze kupewa shada lililoandikwa baba na kuja kulipamba kaburi la baba yao.
Inua juu kidogo. Wacheni hapo tumuone basi kwenye picha jamani.
Godfrey na Grace.
Mbe. Mbe.
Ndugu wa marehemu Emmanuel, Tumaini, Frume, Nemes, lakini pia na dada zao Pendo na Jennifer pamoja na wenzi wao. Kuna shada limeandikwa kaka. Hawa ndugu wa marehemu wataliweka shada hilo kwenye kaburi la mpendwa wao.
Mwanamuziki.
Wakwe na mashemeji wa marehemu, familia ya kina Kiria kutoka Dakau, tunaomba nafasi pia muweze kupata kuja kulipamba kaburi la mkwe wenu.
We. Sio uliotuita hapa mzee, tumeitwa. Hatujaja kubahatisha hapa, tumeitwa bro. Kiambo unatuzuia usogee tu. Tuzuia bwana.
Mashangazi,
Mwanamuziki. Msaidie mwanamuziki.
wajomba, familia ya Loroi, familia ya Loroi Mboro kutoka kule Lima, tunaomba nafasi pia mpate.
Usiondoke. Usiondoke. Eh?
Mabinamu, baba wa ubatizo au mwakilishi, mwakilishi kutoka Vaso Estate, mwakilishi kiongozi kutoka jumuiya mtaa Kitandundoo, wawakilishi wa walimu kutoka Babati mkoa wa Manyara.
Tunaendelea. Tusigombane bwana, tumemaliza vizuri. Mwanamuziki. Hey. Tulia basi nitakupa. Unanisaidia. Tulia, tulia.
Nikikutaja kama hujapata shada, mashada yako karibu na eneo la kaburi.
Tulia.
Madhehebu mengine yatawakilishwa na mzee Saidi Ntoso kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu.
Majirani wako wengi, lakini kina Malia wataongozwa au kuwakilishwa na Kioriki Malia Family. Kina Mmasi watawakilishwa au kuongozwa na Raymond na Kisarie Mmasi. Kina Kimati watawakilishwa au kuongozwa na Rafaeli Fitirishi Kimati. Kina Masawe watawakilishwa au kuongozwa na Firimini Masawe. Kina Otaru watawakilishwa au kuongozwa na Gaspar Ntiri. Kina Kulaya, kina Munishi, kina Sechu, kina Kwai, kina Mushi, kina Makoi, kina Chua, lakini pia na kina Mwacha. Serikali mahalia, Mheshimiwa diwani au mwakilishi, mtendaji au mwakilishi, mwenyekiti wa kijiji au mwakilishi, mwenyekiti wa kitongoji au mwakilishi, tunawaalika pia kuja kulipamba kaburi la mwananchi mwenzao. Lumbo la Amedeusi, tunaomba pale walipo na wenza wao wasogee pia kuja kulipamba kaburi la mpendwa wao. Balozi wa Malanja Rafaeli Mmasi, tunaomba nafasi pia uweze kupata kuwakilisha wana Malanja. Wakiwoso, umoja wa Wakiwoso, naomba muendelee kusogea karibu na eneo la kaburi mpate shada lililoandikwa Wakiwoso. Watoto wa marehemu waandaliwe mishumaa. Shada la ukoo kama lipo tunaomba lisogezwe. Shada la nguvu kazi tunaomba pia lisogezwe. Shada la jumuiya tunaomba pia lisogezwe. Wenye mashada binafsi pia tunawaalika kuja kulizuru kaburi na kulitia mapambo. Classmates wa mpendwa wetu Amedeusi au waliosoma na Amedeusi, wa kike kwa wa kiume, mnaalikwa pia kuja kulipamba kaburi la classmate wenu. Waombolezaji kutoka Rock City watawakilishwa na Joakim Nderumaki Malia. Watoto tunaomba waandaliwe mishumaa wasogeze kwa haraka kidogo. Wakiwoso mkikamilika mnaniambia. Umoja wa Wakiwoso Okaoni na Kiboshokati, tafuteni shada lililoandikwa Wakiwoso na wekeni shada hilo, maandishi yaonekane kwa mpiga picha. Wakiwoso wanaweka shada. Asanteni sana Wakiwoso, na familia wanaomba mpokee shukrani, kwa sababu kama ni uwezeshaji wa haya maziko, karibu zaidi 50% ninyi ndio mmetoa mchango.
Njoo basi mwanansiki.
Asanteni sana Wakiwoso. Familia wanakiri kupokea mchango usiopungua shilingi milioni 3 kutoka katika kikundi chenu cha Umoja wa Wakiwosho, na uongozi wa Wakiwoso unaendelea kuwaalika Wakiwoso katika eneo hili mjiunge na umoja huo, kwani matukio kama haya yanapotokea, basi angalau mlengwa hakosi chini ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kufanikisha shughuli yake.
Hii ni hewa hii.
Mungu ni mwema na kila wakati. Watoto karibuni na mishumaa.
Tatizo una wenge.
Vijana wote ndani ya familia mnaomuita huyu ni baba mdogo au baba mkubwa, njioni kuna mishumaa karibu na eneo la kaburi.
Kwani unanipa msaada lakini una wenge.
Mshumaa kama hujawaka, sogea tu, jipange pale kwenye eneo la kaburi, tutasubiria kibiriti mahali pale.
Watoto mshumaa. Nenda kaweke mshumaa.
Watoto wa familia mnaomuita huyu ni baba mdogo, baba mkubwa au baba mlezi, sogeni muunganike na kina Godfrey na Grace kuwasha mishumaa katika kaburi la baba. Tujipange kwa wepesi kidogo watoto.
Nanshiki. Inaingia. Mwangu unanuka pombe si.
Asante DJ.
Unanuka pombe si una.
Tunapohitimisha ibada hii ya kumhifadhi mwenzetu, niombe kukumbusha mambo muhimu na msingi kabisa. Kadiri ya utaratibu wa kanisa, ikitokea msiba wa mtu ambaye hakufuata taratibu za kanisa, basi kanisa limeshaelekeza nini cha kufanya. Tunafika eneo husika kwa neno la faraja pamoja na tafakari ya neno la Mungu. Baada ya tafakari hiyo, kadiri ya eneo husika na busara ya kichungaji, padri au yule anayehusika anapaswa kuzingatia yafuatayo: hakuna kuimba wimbo wowote, hakuna kusali sala yoyote. Baada ya neno la tafakari, tunapaswa kuelekea makaburini kimya kimya. Kwa yule ambaye hakuishi kwenye misingi ya kanisa, hakutaka kutembea na wengine katika kanisa. Nimeyasema haya ili tukio la leo lisije likaleta faraja kwa wengine wakaendelea kubaki katika hali zao. Tumeimba na tumesali rozari ya huruma ya Mungu, ni busara tu za kichungaji, lakini kiuhalisia kanisa halielekezi hivyo. Kwa hiyo niombe Amedeusi aendelee kuwa balozi wetu, wale ambao tuko nje ya taratibu za kanisa. Naomba sana tujitahidi tufuate taratibu za kanisa, kama ni jumuiya, kama ni ibada za Dominika, kama ni maisha ya sakramenti na kadhalika. Naomba sana kama kuna ambaye yuko nje ya taratibu ajitahidi sasa kurudi kwenye taratibu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga milele umwangazie.
Kwa huruma yako apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe baba yetu Josefu, e Bwana,
Na mwanga milele mwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Poleni sana.
Basi wapendwa, tutarejea mahali ambako tulikuwa tumekaa au kusimama ili tukawatangazia. Wakati familia hawa wanasogea kwenye bustani ya mpendwa wao Amedeusi, uongozi wa jumuiya ya mtaa, uongozi wa jumuiya mahalia na uongozi wa familia wanamshukuru sana baba paroko, kwanza kwa kufika kwa wakati, kuifariji familia, lakini padri amemalizia kwa kusema Amedeusi anapaswa awe ni somo, na kwa kuwa ni somo, basi msije mkaona kwamba siku nyingine kutaruhusiwa kuimbwa, siku nyingine kutaruhusiwa rozari ya huruma ya Mungu. Padri amesema hivyo vitu havitakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo watu ambao tumepata yale mahubiri ya padri, ni vizuri tukaendelea kuyazingatia na kuyafanya utekelezaji. Mungu ni mwema na kila wakati. Familia kama mmemaliza, naomba mrejee sasa kwenye maeneo yenu ili tutangaze yatakayojiri katika familia kwa wakati huu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amegeuza kupumzika kwa amani. Mwanga mle mwangazie Bwana na mwanga mle. Apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Sawa, tayari.
Asante Askaria.
Tayari, tayari.